Tumewaita hapa leo baada ya purukushani za masiku na miezi kadhaa ndani ya chama chetu, lakini pia kama taifa yako yanayojiri, na sisi kama chama hatukuweza kutoa tamko lolote wakati hayo mambo yanajiri. Kwa hiyo la kwanza tulilowaitia, kutokana na mgogoro uliokuwepo ndani ya chama au ambao bado upo ndani ya chama, ambao umepelekea baadhi ya wanachama kwenda kufungua kesi mahakamani, na sisi kama viongozi kuwa watu ambao tunatuhumiwa kwa madai kadhaa. Mgogoro huu ulifikisha kuwa na vikao viwili vinavyojiita vya Baraza Kuu la Uongozi la Chama Taifa. Kuna baraza kuu lilokuwa likiongozwa na katibu mkuu na kuna baraza kuu lililoongozwa na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Mabaraza yote haya bila kujali uhalali upo katika baraza lipi, yaliteua bodi ya wadhamini na yakawasilisha RITA kwa ajili ya kuomba usajili kwa mujibu wa katiba yetu. Tunachukua fursa hii kuwaeleza Watanzania wana CUF mahala popote pale walipo, na hasa ukizingatia siku kama nne zilizopita katibu mkuu wa chama hiki alipata kualikwa kwenye futari wilaya ya Temeke, jimbo la Temeke, na mbunge wetu Abdalla Mtolea. Na katika futari hiyo, pamoja na mambo yaliyozungumzwa, lakini iliombwa dua kumwomba Mungu akinusuru chama cha wananchi CUF kutoka katika mikono ya wale wanaotumiwa kukiharibu chama hiki. Muombaji wa dua hiyo alikuwa anaitwa Kondo Bungo, aliomba kwa hisia. Kwa hivyo tunawajulisha wana CUF na Watanzania, dua la Sheikh Kondo Bungo limesikika vema, Mwenyezi Mungu amelikubali, na CUF chama cha wananchi kimepata bodi mpya iliyosajiliwa na RITA siku nne tu baada ya yeye kuomba dua hilo, na bodi hiyo inaongozwa na Peter Malebo mwenyekiti, lakini pia yuko mkurugenzi wa fedha Thomas Malima anakuwa kama katibu wa bodi. Kuna wajumbe wameainishwa, wametajwa hapa. Kwa hivyo hivi sasa CUF chama cha wananchi kimekwisha pata bodi yake halali na itadumu kwa muda wa miaka 5 kama ilivyoainishwa ndani ya katiba yetu. Sasa bodi imeamua nini? Kikao cha bodi kimefanyika na katibu wa bodi yupo, atapata fursa ya kueleza yale yaliyoamuliwa na bodi. Sisi kama chama, kama kamati tendaji, tunatoa wito kwa wale wote ambao walikuwa wanachochea mgogoro huu kwa namna moja ama nyingine kuvunja katiba ya chama cha wananchi CUF, uwe diwani, uwe mbunge, uwe mwanachama wa kawaida, bodi imekwisha patikana na bodi itatekeleza majukumu yake. Na kama mnakumbuka, baraza kuu lililofanyika hapa liliamrisha kamati ya nidhamu na maadili, na katibu wake namuona yuko hapa Mzee Hamisi Hassan, na kuna wabunge walitajwa kwamba wataitwa kwenye kikao cha kamati ya nidhamu na maadili waende kujieleza kwa nini walifanya kampeni kwa mgombea asiyekuwa wa chama cha wananchi CUF. Tumeteseka sana, wanachama wetu wameumia sana, na kama mnavyoona wako jukwani hapa wanafuatilia tamko hili, wengine wako mikoani, wamekijenga chama kwa muda mrefu, lakini wenzetu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya tamaa ya madaraka, wakaamua kuwatupa wanachama wote, wakaungana na mafisadi wa nchi hii kutaka kukiharibu chama hiki. Chama sasa kiko katika mikono salama, kimepata bodi na kitaanza kutekeleza majukumu yake haraka iwezekanavyo, na kamati zote zilizoundwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu zitatekeleza majukumu yake bila kumuonea haya mtu yoyote. CUF ipo tayari kuanza kama ilivyoanza mwaka 92 kuliko kuwa hivi ilivyo, lakini ndani inabomolewa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, waheshimiwa waandishi wa habari, kumekuwa na masuala yanayoratibiwa na kusimamiwa na rais, hasa katika mambo ya rasilimali na mali asili ya nchi yetu, kwa maana ya sekta ya madini. CUF chama cha wananchi, kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri waandishi, ndio chama kilichoasisi matumizi bora ya mali asili na rasilimali za nchi yetu. Tangu mwaka 98 CUF chama cha wananchi tunahubiri juu ya utaratibu mzuri utakaotuwezesha kutumia madini yetu tulionayo ndani ya nchi yetu kwa faida na maslahi ya Watanzania wote na sio watu wachache tu.
CUF Chama cha Wananchi tulifikia mahala ya kufananisha nchi yetu na nchi ya Botswana na nchi ya Ghana, kwamba hizi ni nchi ambazo zina madini machache, dhahabu chache. Tanzania ni nchi ya tatu kwa dhahabu, ukiondoa katika nchi za Afrika, ukiondoa Afrika Kusini, ukiondoa na Kongo, nchi inayofuata kwa dhahabu nyingi ni Tanzania. Tukawa tunaeleza mikataba tuliokuwa nayo ni mikataba mibovu. Katika kila shilingi 100 inayouzwa kwenye sekta ya madini, Tanzania inapata shilingi 3, yani sawasawa na 3% katika kila shilingi 100. Tukaitaka serikali iige mfano wa Botswana na Ghana, tukusanye walau 37%, walau tupate shilingi 37 kwenye kila shilingi 100 inayokusanywa kwenye sekta ya madini. Sisi leo tutakuwa watu wa ajabu kama CUF. Rais anachukua jitihada za kutekeleza yale tuliyosema kwenye ilani zetu zilizopita. Hii ilani ya mwaka 2010, ukifungua ukurasa wa 26 kwenye ilani hii utakuta haya ninayoyasema yameandikwa humu. Utaratibu wa kuwa na mikataba mizuri, wa kuwa na uchimbaji mzuri, kuwa na wachimbaji wadogo wadogo, kuhakikisha kila kwenye sehemu yenye madini basi wakazi wa eneo hilo wananufaika na madini hayo, ni kitu ambacho kiko kwenye ilani ya Chama cha Wananchi CUF 2010, ilani ya Chama cha Wananchi CUF 2005. Tumeeleza muda mrefu. Sisi CUF hatutaki kufanya siasa za kitoto. Leo unaeleza hili, kesho unaeleza hili. Msimamo wetu katika hili, tunaunga mkono jitihada zinazofanywa na rais katika kufufua uchumi wa taifa letu kupitia sekta ya madini. Na mimi nashangaa wanaojiona wasomi, wanaojiona wanasheria, sote tunakiri kwamba mikataba ya mambo ya madini ndani ya nchi yetu ni mikataba mibovu. Sasa rais anapoacha kutumia sheria, manake anajua akiingia kwenye sheria tuna mikataba mibovu, haitatuwezesha kutoka, kwa sababu mikataba tuliosaini ni mikataba mibovu. Kwa hiyo rais anapochukua jitihada zake za kuunda kamati za kuchunguza mambo ya madini, na rais sio Magufuli, sio mtu wa kwanza. Rais aliyepita aliwahi kuunda kamati ya kina Mark Bomani ikaeleza mapungufu ya mikataba ya madini. Unapokuwa na mapungufu kwenye mikataba, tools nzuri ya kukufikisha unakotaka sio kutumia mikataba hiyo tena, kwa sababu itaibana nchi. Ndio maana rais naona ameamua kutumia taarifa na ripoti za kwenye kamati alizoziunda. Sasa inawezekana ikawa kinyume cha utaratibu, lakini utaratibu unatengenezwa na Watanzania wenyewe. Utaratibu sio Biblia, sio msahafu kwamba haubadiliki. Tunampongeza rais kwa kuanza kukamata mafisadi papa, kama ambavyo tulikuwa tunapiga kelele miaka yote kwamba ukitaka kudili na rushwa, kumaliza rushwa nchi, kamata mafisadi papa, usishughulike na vidagaa. Profesa Lipumba amehubiri mambo haya kwa muda mrefu sana, na sasa ndio kwanza yanafanyiwa kazi. Kwenye hili tunamuunga mkono rais, hatukiungi mkono chama chake. Kuna vitu viwili tofauti. Tunaunga mkono jitihada za rais, chama chake atabaki nacho mwenyewe, kama kuna madudu yao kwenye chama chao ya kwao, lakini kwenye hili la uzalendo wa taifa hili kwa Tanzania sote na sio CUF. Lowassa amemuunga mkono rais, Maalim Seif amemuunga mkono rais, Abdalla Safari makamu mwenyekiti wa Chadema amemuunga mkono rais. Sisi hatumuungi mkono rais, tunampongeza rais kwa kutekeleza ilani za uchaguzi za CUF Chama cha Wananchi tangu 2005 na 2010. Kwenye hili tutakuwa pamoja naye mpaka tutakapofikia malengo yetu ya kuhakikisha rasilimali na mali asili ya nchi inaboresha maisha ya Watanzania. Eneo la pili, katibu atakuja kueleza yale yaliyoazimiwa kwenye bodi. Kwa hiyo nampisha katibu, baadaye tutawapa fursa ya kuuliza.
Waheshimiwa waandishi wa habari, tumewaomba tukutane hapa ofisi kuu ya CUF leo Buguruni ili kupitia kwenu waandishi, bodi ya wadhamini ya CUF iliyosajiliwa chini ya sheria ya udhamini ya bodi pamoja na sheria ya muunganisho wa wadhamini sura ya 318 toleo la 2002 ili uweze kueleza maazimio yake ya kikao chake kilichokutana tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2017 hapo ofisi kuu Dar es Salaam. Kabla sijaeleza yote, ningependa kwanza nisome hii barua ya kuthibitisha wadhamini tuliowapata waliothibitishwa na RITA kuja kwetu, ili kila mmoja aweze kujua, kwa sababu mkurugenzi wa habari ameonyesha tu hivi, Hajasoma kilichomo. Naomba kwa idhini yenu nisome halafu ndipo niendelee. Imeandikwa kutoka Wizara ya Sheria na Katiba chini ya Wakala wa Ufilisi, Usajili na Udhamini, kwa kifupi RITA, Juni 12, 2017. Ndiyo imeandikwa tarehe 12 mwezi wa 6. Inakuja kwa kaimu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF SLP 10979 Dar es Salaam. Yahusu sheria ya muunganisho wa wadhamini sura ya 318 toleo la 2002, taarifa ya mabadiliko ya wadhamini form T.1.4 na katiba form T.1.7. Tafadhali rejea barua yako kumbu namba CUF/SG/Buguruni/01/2017 ya tarehe 26 mwezi wa 3 2017 pamoja na barua kutoka kwa Manza Attorneys wakiwakilisha katika barua zao kumbu namba MA/CUF2/03/2017 ya tarehe 30 mwezi wa 3 2017 na kumbu namba MA/CUF2/03/2017 ya tarehe 30 pia mwezi wa 3 2017 ikiambatanishwa na fomu T.14 kwa mabadiliko ya wadhamini na fomu T.17 kwa mabadiliko ya katiba. Vile vile ukirejea barua ya msajili wa vyama vya siasa kumbu namba CHA.322/362.